Sawa, baada ya kumsikiliza mtaalamu wa soka Ibra Kadabra Kasuga akitoa uchambuzi wake na ufafanuzi wake kuhusiana na sakata zima la Haji Manara kutoka klabu ya Simba kuhamia klabu ya Yanga, sasa hivi ni zamu ya shabiki wa Yanga mwenyewe Jimmy Kindoki na pia ni mdau wa soka, naye atoe uchambuzi wake au ufafanuzi wake wote kuhusiana na Haji Manara kwenda upande wao. Huyu jamaa by the way alikuwa anampinga sana Haji Manara. Sasa hivi ameenda kuwa naye kitu kimoja. Kwenye maisha unaambiwa kunaga adui wa kudumu. Unaamini uamini?
Ya, kwenye maisha hakuna adui wa kudumu na muda wote adui anaweza kuwa rafiki au ndugu. Umeelewa sio? Kwa hiyo mimi niseme kitu kimoja. Wenyewe Waswahili wanasema heshimu kitambi, mimba ni ya msimu. Umeelewa? Kwa hiyo wana Simba nawaambia waheshimu kitambi, mimba ni ya msimu. Alafu wao timu yao kule saizi bosi kalewa, kwa hiyo lazima watu wakimbie.
Sawa, hizi taarifa kwanza umezipokea za Haji Manara kutua ndani ya viunga vya Jangwani?
Actual nimezipokea kwa furaha kubwa na sikufichi. Katika siku ambazo nilishindwa kulala ni siku ya jana, kwa sababu nilikuwa sielewi nachokiona ni ndoto ama ni kweli. Haji Manara huyu anavaa kijani, Haji Manara huyu anakwambia yeye ni mwana Yanga, Haji Manara huyu anaibusu jezi ya Yanga. I say Haji Manara, respect, respect, respect. Nimempa saluti tatu kwa maana ni heshima. Ningekuwa na uwezo wa kupiga mizinga ningepiga mizinga 21 kwa ajili ya Manara, kwa sababu mtoto amerudi nyumbani. Umeelewa sio? Mtoto amerudi nyumbani na hii inaenda kuibomoa Simba moja kwa moja. Yaani nakwambia kitendo cha Manara kuja Yanga, automatically Simba wanakwenda kubomoka, wanakwenda kupotea. Kwa sababu hebu fikiria, hapa kuna Haji Manara, hiyo combination. Alafu hapa kuna Jimmy Kindoki. Alafu wote tukashambulia. Hiyo inaitwaje? Push to start.
Inaitwa?
Push to start au gusa unase. Kudadeki. Yaani safari hii sasa ndo watu wapumzishi. Wamekwisha. Yaani akipiga huyu akipumua mimi nafikia. Ukitema mate mimi nafikia. Haji Manara anashambulia mimi niko nyuma. Umeelewa? Akipiga yeye narudi mimi. Yaani mwisho wa siku inakuwa ni hivi. Sasa unafikiri watapumua? Hivi pale nani atakayeweza kutusumbua sasa hivi? Pale wana nani?
Umemsahau na mzee Mpili pia wenu.
Na, Mzee Mpili yupo. Sasa pale wana nani? Yule Rodilofa ataweza kutusumbua sisi?
Sasa ujio wa Manara ndani ya klabu ya Yanga utaleta impact gani au umeutafsiri vipi?
Ya, ujio wa Manara ni asset. Kwenye biashara kuna asset na liability. Asset ni kitu kinachokuingizia pesa, liability ni kitu kinachotoa pesa. Umeelewa? Haji Manara anakwenda kutengeneza ile turning point ya mauzo ya jezi, anakwenda kurudisha ile morali ambayo iliondoka kipindi Jerry Muro anaondoka. Umeelewa? Kwa hiyo sasa hivi timu yetu kwa kuwa tumesajili, tuna wachezaji wazuri, timu ina pesa, inahitaji sasa mpira wa nje kwa sababu wa ndani tushamaliza. Akija Simba akishonwa, lazima kuwepo kuna watu wa kuhype. Unaona? Alafu kingine tunakwenda kufanya transformation. Klabu inaenda kutengeneza kitengo likubwa la habari. Unajua wenzetu Ulaya huko duniani, sawa? Kitengo cha habari unaweza kusema ni kampuni nyingine, kumbe iko sehemu ya klabu. Kitengo cha habari kina watu si chini ya 137, 136. Kwa mfano labda hawa Mamelodi Sundowns, kitengo chao cha habari kina watu 123. Sasa sisi Yanga pale tunatakiwa tuwe zaidi, umeelewa? Kwa Haji Manara nitakuwepo na mimi mwenyewe. Yaani mimi namwambia kabisa Manara mapema hapa na anisikie. Chonde chonde Manara. Hii mashine usiiache katika watu wako. Yaani katika ile 442 yako ukiwa unapanga ile, hii mashine usiiache. Lazima uende nayo sambamba kuhakikisha kwamba tunakwenda kuwanyamazisha. Niliwaambia hii wiki wana Simba kama figo hazijafeli basi maini lazima yaoze. Naona sasa wamekwisha anza kuona hizo dalili. Umeelewa sio? Kwa hiyo Manara ni muhakikishie aje afanye kazi Yanga. Sisi kama mashabiki wa Yanga ambao wakiongozwa na kamanda in chief General Jimmy Kindoki, namwambia fanya kazi na acha kazi iendelee. Hakuna mtu atakayemsumbua, awe na amani. Sisi ndio wenye timu na tumempokea na tunajua umuhimu wake kwa sababu yeye ni asset. Kile kitengo kinahitaji watu wengi. Akae chini atulie, atengeneze sasa safu yake. Umeelewa? Alafu sisi tunakwenda kumsupport. Ile imeisha.
Sawa, kwenye hicho kitengo ambacho atakaa yeye, asset ambayo umeitaja, akiunda watu wake wapi kufanya nao kazi, unahisi wewe utakuwepo au nguvu yako nayo inahitajika pale au ni aje?
Actually siwezi kusema nahisi mimi nitakuwepo, lakini yeye mwenyewe ataona kwa sababu yeye anakwenda kudeal na mashabiki moja kwa moja. Mashabiki wenyewe ni nani? Mashabiki wenyewe ndio akina sisi, umeelewa? Kwa hiyo mimi naona kabisa kuna haja ya mimi na Haji Manara kufanya kazi pamoja.
Kuna ile tunasema bond. Tuna bond. Yaani ukimuona Haji Manara, ukiniona na mimi unaweza ukasema ni character ambazo zinafanana. Ndio maana kuna kipindi wakati Manara yupo Simba, mimi nipo Yanga, walikuwa wanifananisha na Haji Manara, yupi bora. Sasa leo hii tumekuja kucombine pamoja, tunatengeneza kitu kimoja ambacho kiko bora zaidi. Kwa hiyo mimi naona bado nina nafasi ya kufanya naye kazi ili tuweze kutengeneza kitu kilichokuwa bora kwa ajili ya wanayanga. Naam.
Ili na nukuu kutoka kwa watu wanasema Jimmy Kindoki nyota yake nyingi sana alikuwa anatembea upepo wa Manara. Sasa hivi Manara anaenda naye kufanya naye kazi moja. Uone kama nyota yako anaenda kuizima hivi?
Hapana, hapana. Mimi nilikuwa sitembelee upepo wa Manara. Mimi nilikuwa nataka nioneshe uwezo wangu wa kuisemea, kuipambania, sawa, na kupromote klabu yangu against klabu zingine, umeelewa? Kwa hiyo mimi bado nitaendelea kuwepo pale pale na Manara ataendelea kuwepo pale pale, kwa sababu kama Manara si alikuwa Simba, leo hii kaja Yanga. Sasa unaweza kusema labda upepo wake utakuwa umenaniwa. Hamna, sisi tunategemea vilabu vyetu ndio vinakupa content. Hatutegemei yeye sijui labda nani, no no no. Klabu yenyewe inakupa content, wewe unaenda kuwasaidia mashabiki wenzio kwa ajili ya kuentertain na kueducate. Ndio maana huwa anatumia edutainment katika style yangu mimi. Kwa hiyo Manara ile style yake akijumlisha na style yangu mimi ya edutainment, na uhakika wana Yanga wanaenda kupata kitu kilichokuwa bora. Kwa hiyo mimi Kindoki, mashine hii bado ipo na Manara yupo, tumecombine together. Hayo maneno anayosema sijui kwamba wewe sijui kuwepo Manara, sijui mimi nitapotea. No, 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 no. Wasifike huko. Sasa hivi tumekuwa ndugu. Umeelewa sio? Sasa hivi tuko ndugu.
Sasa ndani ya Yanga sasa hivi kuna Hassan Bumbuli, Antonio Nugaz, upo wewe Jimmy Kindoki, yuko Manara na Mzee Mpili. Wote mna nguvu na mna ushawishi. Sasa sijui mtajigagaa vipi kwenye majukumu ya Yanga. Maana Mzee Mpili ana watu wake, anasema ana watu wake, nguvu anayo. Haji Manara ana nguvu yake kubwa, wewe pia una nguvu yako kubwa, Antonio Nugaz pia ana nguvu. Kiutendaji labda kwa mashabiki mmejigagaa vipi hapo?
Bado hizo ndio maana kwambia hizo ni 442, huwezi ukazizungumza hapa. Sasa unaanza kutoa siri ya kambi mapema bwana. Mwacheni Haji Manara kwanza akae kwenye ofisi, apange safu yake. Anajua mwenyewe atadili na nani, atadili na nani, nani atampa majukumu yapi. Kwa sasa hivi bado ndo kwanza tunamkaribisha, tunatakiwa tumtembeze, tumpe katiba ya Yanga, aisome, aipitie, aielewe, tumtambulishe kwa wanachama, atembelee matawi, umeelewa? Wiki ya mwananchi ipite, afu baadaye ndo tuje tutengeneze sasa ile safu. Kwa saizi ni mapema sana kuuliza hilo brother. Mbona una haraka? Au unataka ndo upush to start?
Basi unalionaje? Hili unalionaje?
Au ndo unataka uguse unase?
Hili unalionaje lakini?
Simba inaitwa bosi kale.
Sasa hili unalionaje sasa?
Wamekwisha.
Hili unalionaje sasa kwa sasa?
Hilo.
Ila kuwa watu wengi ndani ya kitengo kimoja au kwa sehemu
Tena hatutoshi. Tena nikwambie ze, bado yani kule lazima tuendelee kupiga tena. Nimekwambia lazima maini au figo ifeli. Huyu si Manara, bado lazima tupige kule. Mimi nimewaambia siku moja, niwaambia ukiwa una tabia ya kuwanunulia watu bia moja moja, sawa? Kuna siku huyo unayemnunulia bia anaweza akaamua kununua baa nzima. Kwa hiyo ndo wao walituchokoza kidogo, sisi tunawapiga baa nzima. Tuna mpango wa kumchukua hata yule wanayemtegemea saizi. Tuna mpango, nawaambia hii Simba lazima waelewe. Tuna mpango wa kumchukua Mohamed Dewji. Na kueleza hivyo. Yeye si mfanyabiashara. Yeye anachoangalia nini? Anataka nini? Faida, si ndio? Basi haina shida. Haina, hapo ndo tutaona sasa kati ya GSM na Mohamed nani mwenye pesa. Si tunangoa yule.
Sawa, walianza wao wakamchukua Morrison, nyinyi mkapiga kwa Senzo. Si ndio? Sasa hivi nyinyi mmepiga Manara, wao wamekausha, na kuna tesi pia mnapiga pia na MIQUISSONE anavalishwa jezi sijui siku ya wananchi pia atatangazwa. Mnaupiga mwingi kwa hiyo.
Baba, kwenye ball possession saizi tunaongoza, ilikuwa 1-0. Umeelewa? Tukapiga 1-1 tukasawazisha kwa Senzo. Saizi ikawa 2-1. Umeelewa? Alafu inakuja tena inakuwa 3-1. Alafu tukingoa sasa huyo Mohamed mwenyewe anayemtegemea, ndio itakuwa sasa imekuwa funga mwaka. Nakwambia kama maini hayajauza, kama figo hazijafeli, basi hao watu watakuwa hawaipendi Simba.
Weka akiba maneno, mwenzako naye aliambiwa hivyo hivyo.
Kwambiaje? Mimi ndo nakwambia mimi siweki akiba ya maneno. Mimi naongea kitu ninachokijua. Simba biashara yao imekwisha. Kabaki Mohamed tu ndo anayemtegemea. Sasa huyu ndo tunaenda kuchombeza chombeza kidogo kidogo. Cha cha cha, we Mohamed nini? Unataka bilioni ngapi bwana? Si unaweka pale share Yanga na nini na nini bwana, achana na hao Simba. Basi sawa, akileta tu ule mzigo. Tena hiyo siku hiyo Mohamed utasikia mimi Mohamed Gulam Dewji natangaza rasmi kuanzia leo Mimi ni green and yellow, alafu anabusu.
Sawa, umesema upo tayari kufanya kazi na Manara. Niambie mikakati yako ambayo uko nayo, mipango nayo, mkishirikiana na Manara inakuwa better zaidi.
Ya, kwanza nimwambie Haji Manara kuna mikakati mingi ambayo kabla ya jaja klabu yetu ya Yanga ilikuwa tayari imeshaipanga. Lazima, kwa sababu hii ni klabu ya wanachama bado haijabadilika ule mfumo, lazima tuhusishe direct mashabiki na wanachama. Unajua mashabiki wa Yanga wanatamani sana kuingia direct kwenye timu yao kwa maana ya kuisaidia. Kwa hiyo lazima sisi tutoke maofisini twende sasa kuwafuata, kuwafikia mashabiki na kujua kwanza changamoto zao, wanahitaji Yanga iwe ya namna gani. Umeelewa? Kwa hiyo kuna ugumu sana wa kupata kadi za wanachama, sawa eh? Kwa hiyo tubadilishe, twende kwenye kadi za mashabiki, umeelewa eh? Kwa sababu Haji Manara ni mdau kidogo wa mambo hayo na ana uzoefu mkubwa. Kwa hiyo ni rahisi tukienda kwenye kutengeneza kadi za mashabiki, mimi na yeye, kwa sababu bado tunaaminika na tuna ushawishi mkubwa, ni rahisi kuvuna mashabiki wengi. Let's say mashabiki wa Yanga wakaamua tu labda mashabiki wa Yanga milioni 10, population yetu sisi tuko milioni 60, wakaamua tu watu wanaoipenda Yanga milioni 10, wakawa wanachangia kila wiki, sawa bwana, shilingi 1000, sorry, kila mwezi shilingi 1000. Kwa hiyo maana yake Yanga hapo inakuwa na bilioni ngapi? Almost kama bilioni ngapi? 1000 kwa milioni 10. Sawa, ni pesa ndefu, si ndio? Sasa kama hiyo linawezekana na mashabiki wako tayari, maana yake kilichobaki ni mifumo na kuwafikia. Kwa hiyo ndo la kwanza ambalo mimi nahisi kama tutaenda kufanya yote kazi pamoja, ndo kitu ambacho tutaenda kuanza nacho, kuwachukua mashabiki na kuwaleta karibu na klabu yao, kwa maana ya kuparticipate kwenye baadhi ya mambo, kwenye baadhi ya events za klabu, sawa, na kuwarahisishia baadhi ya vitu. Lazima mashabiki tuwatengenezee mfumo ambao wao hawatapata tabu kupata jezi, hawatapata tabu kwenda viwanjani, hawatapata tabu kununua vitu mbalimbali vya klabu, vile vile kuichangia klabu yao. Kwa hiyo mifumo lazima sasa tutoke maofisini tuwafate huko walipo. Kwa hiyo ndo kazi ya kwanza ambayo mimi nahisi tutakwenda kufanya na Haji Manara. Hiyo haina mjadala, lazima tuimarishe timu yetu, na timu ni wanachama, timu ni mashabiki. Umeelewa eh? Kwa hivyo ndo vitu ambavyo nahisi tunaweza tukaenda kuvifanya.
Sawa, tumalize interview kwa headline, si ndio? Tupige headline sasa hivi kwa magazeti sasa tuseme, au kwenye radio front page, muunganiko wa Haji Manara na Kindoki tuseme. Labda kwa mfano hapa Manara, hapa Kindoki, weka tuweke. Nipe headline zako tano kuhusiana wewe na Manara, ndo mnakaa front page pale.
Okay, ya kwanza itakuwa combination ya Haji Manara na Jimmy Kindoki kama nilivyosema pale. Hii inaitwa ni push to start. Hiyo ya kwanza. Ya pili itaitwa hapa Haji, hapa Kindoki, gusa unase. Umeelewa? Hapa Manara, hapa Kindoki, moto utawaka.
Tatu hiyo.
Hapa Manara, hapa Kindoki, Simba hawatoki.
Nne hiyo.
Sawa bwana. Lakini ya mwisho ambayo nataka iwe tamu kidogo, nakwambia hapa Manara, hapa Kindoki.
Malizia, malizia. Hapa Manara, hapa Kindoki.
Hapa Manara, hapa Kindoki. Hiyo ni zaidi ya moto wa tuite moto gani? Hebu taja zaidi ya moto wa gesi. Zaidi ya moto wa gesi.
Bana basi huyu alikuwa Jimmy Kindoki, ametoa headline zake tano kuhusiana na combination yake na Haji Manara ndani ya klabu ya Yanga. Pia unaweza kawa na headline yako kuhusiana na Jimmy Kindoki na Haji Manara ndani ya Yanga. Hebu iachie hapo kwenye comment yako.
Au niongeze sita?
Ongeza.
Ya sita itaitwa hapa Kindoki, hapa Manara. Hiyo inaitwa popo kanyea mbingu.